Tumtafute kocha wa hawa vijana hawa eh. Vijana ambao hawajaoa. Eh bwana kocha eh. Oye kocha. Kocha wa boli. Ati ni mote.
Lakini shasaka ni mwalimu aito.
Haya njoje wewe. To yana.
Iya na. Bro, utakale kale la kwanza. Ele site. Ya kale kwa bro.
Eh.
Interview eh.
Eh.
Captain Kanef.
Eh.
Chole tumile interview.
Tunobe kwanza hapa. Okay. Eh bwana, hapa tupo na coach ambaye alikuwa ni kocha wa upande wa vijana ambao kuoa. So atakwenda kujitambulisha majina yake na tutakwenda kujua mengi kutoka kwake. Mambo vipi bro?
Hapo hapo.
Uko safi?
Eh, sawa.
Kwa wale ambao kufahamu jina lako unaitwa nani?
Anaitwa Rashidi Sila de Samos. Ah, okay.
Wewe ulisimama kama kocha kwenye upande huu.
Yeah.
Wewe umeonaje kwa upande wako? Ulipanga kikosi chako vizuri ama kuna sehemu uliboronga?
Ya kikosi changu nilipanga vizuri kwa sababu kipindi cha kwanza nilifanyikiwa kupata mabao mawili na yote ilitokana na mbinu yangu ambayo nilikuwa nayo. Ya na kweli nikafanyikiwa kipindi cha pili. Nadhani kila mtu aliona akafurahia hilo. Ila nadhani kila mmoja aliona baada ya mabao mawili kupata kipindi cha pili, watu wa nje waliniingilia sana kwa majukumu yangu, ni kitu ambacho kilinivunja moyo sana.
Walikuingilia kivipi?
Ya, waliniingilia sana afu mimi kama kocha ya walilalamika sana na nini.
Walikuwa nakupangia?
Watu wengine walikuwa wanakuja kutoa sababu na nini, lakini sema kwa sababu maandalizi hapa nje yakuwa mazuri, walikuwa washindwa kuelewa nani anahusika kwa sababu ya kutoa hapa nje kuwa. Siwezi laumu referee, siwezi laumu kitiro ilikuwa hapa sehemu nyingine, siwezi laumu yani kitu chochote kile. Ila tu nasema yote ni mchezo, ni matokeo, na naweza pongeza timu ya Veteran, wacheza vizuri kipindi cha pili wakapata mabao mawili.
So hii ni mara yako ya kwanza kuongoza timu ama umeshawahi kuongoza before?
Yeah. Yeah, nasema hapa Marekani ndo mara yangu ya kwanza.
Okay.
Yeah.
So una lipi la kuwaambia hawa wa upande wa watu ambao wameoa?
Yeah, watu ambao wameoa, lazima niwapongeze tu, wacheza vizuri kwa sababu walifanikiwa kutoa mabao yote mawili.
Okay.
Yeah, wacheza vizuri na nadhani ni timu nzuri.
Okay.
Wakiendelea hivi na mazoezi na nini watafanya vizuri hapo mbele.
So unafikiri tena mkiita hii timu, I mean hawa ambao hawajaoa mkiwaita tena mnaweza mkawapiga ama watawapiga je?
Yeah, siwezi kasema tuweze kuwafunga au hatuwezi kuwafunga kwa sababu nayo ni timu na wana kocha wao wana mbinu na nini, ni lazima niangalie mbinu yangu na mimi ambayo nitakuja nayo, ila ni timu nzuri na naamini kwa upande wangu mimi naweza kupata matokeo mazuri.
Okay. Sawa, na mimi niseme asante bwana kwa muda wako. Siku njema. Eh bwana, mimi naitwa Hussein Omari na hii ni HMG TV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, like na kushare kwa wengine ili wazidi kupata zile video zetu ambazo tutakuwa tukiposti kwenye YouTube channel yetu.